Hatua kali ichukuliwe kwa wale ambao wanahusika na upotevu wa mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hii ni kauli ya Mohamed Gulam Abbas Dewji mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Simba. Alitumia ukurasa wa Twitter kuposti haya maneno, lakini pia kuteleza si kuanguka. Haya ni maneno ya CEO Wekundu wa Msimbazi Simba, Barbara Gonzalez. Karibu tupate uchambuzi wa kinifu kabisa kutoka kwa Farhan, mchambuzi mwenye utunduizi wa aina yake. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, nyuma kamera ni Asha Kabuga. Karibu Mpenja TV. Farhan, Simba amepoteza mchezo wake, lakini si kupoteza tu, amepoteza nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Kuna mkanganyiko mkubwa sana, kauli ya Mo Dewji, lakini kauli ya Barbara kama inawainua watu. Kwanza Simba walifeli wapi? Kisha tuzungumzie hii kauli ya Mo Dewji.
Kwenye game ya jana dhidi ya Galaxy, tactically ni mechi ambayo kwangu mimi naona kwanza kuna vitu viwili, kuna spirit na determination, kwa maana ya kwamba namna gani ambavyo mnautazama mchezo, nini ambacho mnakihitaji kwenye mchezo husika, hiyo ni determination. Spirit maana yake ni kwamba fighting for the badge, kwamba unaenda kupambana ama kwa morali kiasi gani, ndio kitu ambacho unachoenda kukifanya uwanjani. Kwa hiyo kwenye determination ya mchezo, Simba waliamini kwamba wanaenda kupata tena ushindi mwingine kuelekea kwenye hatua ya makundi. Kwenye spirit maana yake ni kwamba morali ilikuwa tu ya kawaida kwamba tayari mechi imeisha nchini Botswana, hapa leo tunakuja kumaliza mchezo. Siku zote nasema mpira unaanza kuchezwa kichwani kisha unakuja kumalizika miguuni ambapo ni uwanjani. Kichwa ndo kinacheza mpira, hata Iniesta aliwahi kuzungumza hivyo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo naamini Simba walianguka kwenye focus, kwenye determination na spirit haikuwa katika level ambayo inatakiwa, kuanzia kwa wachezaji lakini pia benchi la ufundi. Kwa wachezaji that means kwamba focus ya mchezo ilikuwaje kuelekea kwenye mechi husika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwanza kabisa vya nje ya uwanja kichwani ni sehemu ambayo timu haikuwa katika ile scale ambayo mimi nilikuwa naitarajia. Mpira wa miguu una matokeo ya kushangaza. Kwa hiyo wachezaji walipaswa kwanza kufahamu hiki kitu, then unakuja unafanya kitu cha maana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sehemu ya nje ya uwanja. Sasa ndani ya uwanja tactically Simba walikwama kwa kiasi kikubwa. Kwanza ni namna ambavyo Galaxy wali approach mchezo. Simba walianza vizuri sana kipindi cha kwanza, akitengeneza nafasi, Rali akiwa katika ubora mkubwa sana. Lakini upotezaji wa mechi za Simba, niliwatazama dhidi ya Young Africans, niliwatazama dhidi ya TP Mazembe Nglebe. Kuna kitu kimoja kwamba wana struggle Simba kwenye recovery, transition from attacking to defending ndio sehemu ambayo Simba wanakwama. TD, TFD, kwa maana ya kwamba wanatoka kwenye TFA, wanatoka kwenye kuattack wanakuja kwenye kudefend, ndipo ambapo Simba wanapata wakati mgumu. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema recovery, namna gani ambavyo mnarejesha mpira pale ambapo mmeupoteza. Hii ni sehemu ambayo Simba walikuwa wanakwama siku ya jana, lakini pia imekuwa continuity kwa game zao nyingi sana ambazo walikuwa wanacheza. Ukijaribu kutazama bao ambalo lilifungwa obviously ni la tatu, mchezaji wa Galaxy alipita sehemu ambayo Duncan Nyoni yupo akaenda kuscore, kwa maana ya kwamba Simba wamekuwa wakiachia space kubwa sana kati ya eneo kwa eneo, yani hakuna tight marking, hakuna unit play. Ni kama kuna wakati kila mtu anacheza mpira wake ambao yeye anaufahamu, ni kama wanategemea brilliance kuliko tactical makeup ya team. Kwa hiyo kwenye recovery Simba wana struggle sana namna gani ambavyo mnarejesha mipira. Kwa hiyo hii ilikuwa imewaadhibu siku ya jana, lakini wana ugonjwa mwingine ambao ni ule ule aerial balls, changamoto kubwa sana kwa Aishi, lakini pia kwa fullbacks na central defenders kwenye kucheza mipira ya juu wanayo changamoto. Msimu uliopita walifungwa magoli hayo na Kaizer Chiefs ya Makosi. Msimu juzi walifungwa staili hiyo hiyo, lakini pia msimu wa 5-5 pia ilikuwa same case kwamba walikuwa wana changamoto hiyo ya crosses, aerial balls na set pieces ambazo mpaka jana ilikuwa bado zinaendelea. Kwa hiyo mimi tactically naona hii ndio changamoto yao kubwa sana. Japo mwalimu anajaribu sana kuhakikisha kwamba analiziba tactically, kumtumia Saido Kanut na Tadeo Lwanga katika eneo la midfield kuziba hii changamoto ya recovery. Lakini kitu kikubwa ni kwamba Wakati Simba inacheza, kuna kitu ambacho nilikuwa nakiona. Kanut ni box to box, lakini Kanut anaenjoy sana mpira akiwa juu ya mstari. Una Bwalya juu ya mstari, una Kanut juu ya mstari, una Morrison juu ya mstari, una wachezaji wengi, Boko juu ya mstari. Maana yake kwamba Tadeo anabaki na eneo kubwa sana, half spaces, sehemu kubwa anabaki nayo peke yake ambayo wapinzani wana uwezo wa kuexploit. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike katika eneo la midfield ili Simba hii iweze kuja kuwa bora. Kwa hiyo tactically hiki ni kitu ambacho kiliwaangusha ndani na nje ya uwanja kwa eneo la wachezaji na benchi la ufundi.
Angekuwa na uwezo wa kuamua, Mo angeamua vitu vingi sana. Kwa kuwa hana uwezo huo, ameamua kushauri wawajibike wale ambao wanahusika na upotevu wa mchezo huu. Ulitegemea kuyasikia maneno haya?
Kwa Mo nilitegemea, sababu amekuwa ni aina hiyo ya mwekezaji ambaye maisha yake yameamua kuwa hivyo tu kwamba lazima atoke front aweke vitu kwenye social networks. Huyo ni Mo. Mimi siwezi kumpangia mtu ambaye yeye anaamini maisha yake yanapaswa kuwa hivyo, lakini amesema watu kuna watu ambao wamewashtumu, anaamini wanapaswa kuwajibishwa. Ilitumia dakika ngapi hivi tweet baada ya matokeo?
Haikuchukua hata lisali moja.
Kwa hiyo inaonekana walishajua tangu kabla ya mchezo maana yake, si ndio? Maana yake shutuma huwezi kuijua ndani ya saa moja, ndani ya dakika 60 ujue kuna watu ambao wanaishutumu wanaihujumu timu. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanakifahamu kitu muda mrefu sana. Lakini unajua changamoto ya Mohamed mimi nafikiri ni kwamba sio changamoto, of course, kama mwanzo alivyosema lifestyle. Siamini kwamba Simba kuna watu ambao wanaihujumu timu. Sitaki kuamini kwamba kuna vitu ambavyo labda haviko sawa kwenye klabu ya Simba. Timu haikuwa na siku nzuri uwanjani, wachezaji hawakuwa bora uwanjani, ndio maana wamekosa matokeo. Lakini mimi naamini Mo aliyetweet, nafikiri yeye anaihujumu timu. Mimi binafsi anaihujumu timu kwa sababu timu haiko katika hali nzuri, imetoka kupoteza mchezo, imeondoshwa kwenye michuano ya klabu bingwa. Wana masaa 72 yajayo, wana mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wiki kadhaa mbele wana kombe la shirikisho, hatua ya mtoano. Unajua kuna kitu kwenye habari, characteristics of news wanasema prominence pia ina matter, nani kazungumza, nani ambaye wewe Alwatan unamcover. Kwa hiyo Mo akizungumza ina athari kubwa sana kwa club. Nobody is safe, eh? Yaani kila mtu anajiona yuko sehemu salama kwa sababu mwekezaji amezungumza. Mo anaweza akaongea kama shabiki lakini ni mwekezaji. Je, morali ya timu inakuwaje? Kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi na kwa mashabiki. Kuna mashabiki ambao watampinga Mohamed Dewji. Kuna mashabiki ambao watakuwa sambamba na Dewji. Kuna wachezaji watakuwa sawa na Dewji, kuna wachezaji ambao watakuwa sawa na Dewji. Kwa hiyo tweet yake inaenda kutengeneza pressure moja kwa moja kwa timu. Kwa hiyo huko ni kuhujumu timu ambapo yeye alikuwa anapozungumza. Nafikiri yeye ni moja kati ya watu ambao sasa wanaanza kuihujumu timu indirectly bila yeye mwenyewe kujua ama kwa kujua, kwa sababu mimi siwezi kujua, lakini to me naona kwa prominent figure kama Mohamed Dewji kuzungumza alivyozungumza haikuwa sawa, na hata wamiliki wenzake duniani sidhani kama wanaua mlengo, kwa sababu kuna vitu ambavyo mnaweza mkaviongea wenyewe kwenye dressing rooms, kwenye board meetings, mkazungumza na mkaelewana kama kuna vitu haviko sawa. Vilabu vingi duniani hujuma zipo, maybe shutuma zipo maybe, lakini watu hawaji front. Unavyo tweet maana yake unahitaji kila mtu ajue. Unahitaji ndugu yangu wa Morogoro huko naye ajue kwamba okay, kumbe kuna vitu ambavyo haviko sawa. Ni pressure ambayo unaitengeneza. Yaani, na msemo wangu mmoja napenda kusema, ukiamini sana kuna mtu anakukosea wewe ama anakuhujumu sana, ipo siku glasi zako zitagongana kabatini afu utasema ah, yule jamaa amezigonganisha, si ndio? Mimi naamini Mohamed Dewji ndo sehemu ya kwanza, yeye mwenyewe anaihujumu timu, na hata kama timu haitopata matokeo dhidi ya Polisi, labda dhidi ya shirikisho, ni yeye kutokana na ukubwa wake na maneno ambayo anatumia kuyazungumza, anatengeneza pressure kubwa sana kwa Simba kama club. Lakini nafikiri pia Simba inabidi warejee kwenye drawing board. Yaani wamejihujumu wenyewe pia kwenye drawing board, kwenye meza yao ya mikakati. Ni sehemu ambayo unatakiwa kujua, si ndio?
Wewe unahitaji nini? Ndoto yako ni kuingia nusu finali klabu bingwa Afrika. Ndoto yako ni kuingia finali Afrika na siku moja uje kuchukua ubingwa wa Afrika. Sawa, una hizo resource kwa maana ya kwamba kuna vitu vitatu: utawala bora utakufanya udominate Africa, yani administration, viongozi ama uongozi, bench bora la ufundi kwenye issue ya technical bench, lakini cha mwisho ni resources, miundombinu, fedha. Je, una hivyo vitu vyote vitatu vikubwa? Al Ahly hajafika pale kwa bahati mbaya, Mamelodi hayuko pale kwa bahati mbaya. By the way, Zamalek, Al Masry tunawazungumza, Esperance Sportive de Tunis hawako kule kwa bahati mbaya, wana hivi vitu vitatu. Sasa Simba tunaweza tukasema kwenye issue ya utawala kama hivi ambavyo tunaviona, yani mara Crescentus Magori anazungumza anachozungumza, Dewji anazungumza anachozungumza, kwenye utawala to me naona bado hawako sawa. Kwenye issue ya benchi la ufundi bado hawako sawa, si ndio? Jana yuko Thierry Hitimana pale, no Matola, no Didier Gomes da Rosa, benchi ina head coach pekee, si ndio? To me naona ni benchi pia aliko sawa. Eneo la mwisho ni kwenye resources, miundombinu tunaizungumza. Hapo ndo ambapo sasa nafikiri Mohamed panamuhusu moja kwa moja. Panamuhusu vipi? Kwa sababu kama una ndoto ya kutawala Afrika lazima uwe bora sana kwenye miundombinu, fedha. Leo hii tunazungumza kuna timu zina private jets, zinasafiri kuelekea kwenye mechi, flight ya moja kwa moja, si ndio? Wana uwezo wa kusajili mchezaji yoyote wanamhitaji. Unasikia Al Ahly, Aliou Dieng wanagoma kuwauzia Galatasaray ya Uturuki, wakina Ramadhan Sobhi wanauzwa wananunuliwa kwa bei kubwa, si ndio? Lazima uwe na kikosi bora na uwezo wa kusajili mchezaji yoyote bora, lakini pia uwe na uwezo wa kuilinda project yako. Hivi ndivyo ambavyo unapaswa kutawala soka la Afrika. Timu za kutokea kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Saharan Africa, Mamelodi Sundowns amechukua klabu bingwa Afrika. Leitupi za Mazembe amechukua klabu bingwa Afrika. Ukirejea unakuta Katumbi Chapwe aliweka fedha ya kutosha sana TP Mazembe. Ukimtazama Patrice Motsepe aliweka fedha nyingi sana kwa Mamelodi Sundowns, wakailinda project. Huwezi kudominate Africa kama una resources. Simba ametengeneza project kwamba kuna namna nyingi ya kutengeneza kikosi bora kwa kununua, lakini pia kwa scouting nzuri ya kugroom wachezaji wakawa top players. Simba ndo imekuwa silaha yake kubwa sana. Wana uwezo wa kuscout na kutrack potentials wakazitengeneza na kuwa world players, lakini kuwalinda imekuwa ni changamoto. Yaani project inaweza ikawa imeanza kumachua, lakini hawawezi kuilinda kwa sababu hauna hiyo fedha
Hapa Farhan, bila kuzunguka, tunalaumu kile ambacho wamekifanya Simba kwa kuwauza kina Chama na kina Miquissone na kushindwa kuwaleta mbadala wake, ama wale mbadala wanahitaji muda, kwa sababu kuna mtu anauliza kama huyo Banda anahitaji nafasi, anahitaji muda, hata zile nafasi alizopata zinahitaji muda gani kufunga kama mchezaji?
Sasa ndio maana nasema kwamba kuuza wachezaji hatuwezi kuwalaumu Simba, lakini ukishauza inabidi urejee kwenye drawing board. Ama unapouza wachezaji wawili labda Chama, Miquissone, si ndio? Unajua katika hali ya kawaida Alwatan watu wanasema kwamba tulikuwa tunapoteza wakati Chama na Miquissone wapo, si ndio? Lakini mchezaji mmoja tu anaweza akakiumbisha kikosi, si ndio? Kutokana na kwamba kuna mtu anaitwa Talisman, timu inajengwa kupitia yeye ama timu inacheza kupitia yeye, si ndio? Yeye ndo anaireflect timu yako. Hakuna kocha duniani anaenda kushambulia sema tuwakabe timu nzima, ila kuna watu ambao wanawatarget kwamba tukimshika yule, tukimshika yule, ile timu haitocheza. Real Madrid walimuuza Cristiano na ikatosha sana kuona utofauti, si ndio? Chelsea walivyomuuza Eden Hazard ilitosha kuonesha utofauti kwa muda fulani, si ndio? Iniesta alivyoondoka, kuna kitu sasa kinaitwa succession plan. Ukishauza succession plan, who are the predecessors, who are the successors to the predecessors? Ndio lugha ya kitaalamu hiyo. Sasa ndio sehemu ambayo inabidi tutazame. Waliuzwa wale. Sasa tunatazama wameletwa kina nani? Kaletwa Duncan Nyoni, yuko Peter, yuko Kanut, si ndio? Yuko Osman Sako, si ndio? Ukimtazama Sako, ukimtazama Peter, wachezaji wazuri sana. Lakini katika football wapo kwenye ile period ya trial and error. Wajaribu, wapatie, wajaribu, wapatie, then inakuja kuwa complete package. Hawa wanahitaji muda, si ndio? Saido Kanut same case, wanahitaji muda. Wote hawa wanahitaji muda. Kwa hiyo wamesajili wachezaji watatu wanne ambao to me Wanahitaji muda ili kuja kuinflict na kuja kuwa bora. Lakini wakati hao wachezaji wanahitaji muda, Simba anakutana na mechi ya klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Kwa hiyo kutolewa kwa Simba hatuwezi kusema kwamba kwa sababu Chama na Miquissone ameondoka mapengo yao hayajazibwa. Huenda mapengo yamezibwa, lakini kwa muda huu ilikuwa bado timu inajirebuild kurejea katika ubora mkubwa. Kwa hiyo imekuja kama surprise Simba kutolewa kutokana na kwamba project inaanza kutengenezwa upya, lakini muda huo huo wanakutana na mechi zenye skeli kubwa ambazo zinahitaji timu ipate matokeo. Kwa hiyo kwa Dewji sasa ilitakiwa busara sasa itumike. Wao sasa wanabidi waitazame map yao kwamba okay, tuliuza, timu haiko bora, hatujapata matokeo mazuri kwenye game hii, si ndio? Tunaweza tukasema wachezaji walitengeneza nafasi lakini walikuwa wanakosa, si ndio? Lakini bado tunarejea pale pale kwamba sometimes kuna aina ya wachezaji ambao wanawahitaji kwenye kikosi ambao wanakugarantii matokeo. Kwa hiyo issue ya project ni issue kubwa sana ambayo haijalindwa, imeanza upya, hawapasi kulaumu. Yaani hii Simba, huu ni mchezo wa ngapi? Wa TP Mazembe wamecheza mechi mbili ligi kuu, si ndio? Jumlisha na hii za mbili za CAF mechi 5. Obviously wana safari kama mechi 10, 11. Timu ije kukaa vizuri, itakuja kurejea tena pale ambapo wao wenyewe wanaamini kwamba inapaswa kuwepo. Kwa hiyo hakuna mtu wa kulaumiwa hapa. Yaani hapaswi kulaumiwa kiongozi, hapaswi kulaumiwa mchezaji. It's football. Timu inajirebuild. Hata kama ilipata matokeo dhidi ya Galaxy Botswana, walipata vipi matokeo? Wewe unaona goli 2 ndani ya dakika 5 zenye makosa ya kufanana ilitosha kuimaliza mechi. Same case inavyokuja kutokea. Kwa hiyo to me ni trusting the process ndio kitu ambacho kinamata sana.
Amesema Barbara Gonzalez wamejifunza kitu kwamba kutomdharau adui yako kwa namna yoyote ile. Barbara alijua kwamba wamedharau, na miongoni mwa watu ambao waliwasifu sana, walimsifu sana Barbara ni wewe Farhan. Lakini leo hii tunaona wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapinga kile ambacho anakifanya Barbara kwa wakati huu. Barbara amedharau eh?
Mimi yani unajua ile post mimi nimeandika niko against na tweet ya Crescentus Magori, niko against na tweet ya Mohamed Dewji. Sina shida na alicho tweet Barbara Gonzalez. Sina shida nacho kabisa. Anaposema kwamba wachezaji wamedharau ama wamedharau mechi, ni kauli ambayo inafikirisha. Inafikirisha mno. Inafikirisha kwa sababu tunakuja kuhoji level ya professionalism ya wachezaji wa Simba. Kuna vitu vitatu. Kuna professionalism, professionality na professionals. Hao wote wanatengeneza a professional, top professional. Namna ya kubehave kama professional, si ndio? Ni professionalism. Kuishi katika engo ya profession ni professionality. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vinatengeneza kitu kimoja. Sasa tunapotaka kuja kuhoji level ya weledi wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, maana yake tunaanzia kwenye tweet ya Barbara kwamba walidharau wachezaji ama walidharau wao viongozi, kwa sababu mpira wa miguu unachezwa kuanzia ofisini waliko viongozi ambao wao wanaandaa kuanzia logistics, mipango, kila kitu, then nakuja kwa benchi la ufundi, then nakuja kwa wachezaji. Kwa hiyo yeye haja specify, ni tweet ambayo haijakaa vizuri, lakini tumii sasa nashindwa kuelewa nani ambaye amedharau, wachezaji, benchi la ufundi au wao viongozi au mashabiki.
Na kwa nini na unahudumu katika klabu kubwa kama Simba Tanzania, kwa nini udharau?
Sasa unajua ndo tunazungumza kipato huleta majivuno, si ndio? Lakini mimi naamini wakati mwingine labda naye pia amezungumza kutokana na kwamba yeye alivyoona. Unajua ni opinions, kuna facts na opinions. Mtu akitoa opinion yake ukiipinga unaonekana wewe haupo sawa. Kwa hiyo kwa opinion yake yeye sasa angesema sasa nani ambaye amedharau, tumie kama stepping stone sasa ya kufika kule ambapo wanapahitaji. Yani next time isiwe hivi, kwa sababu wanajifunza kutokana na makosa ambayo wao wameyatengeneza.
Farhan, mimi nikushukuru. Kuna kitu Simba wanahitaji kuziba. Kuna falsafa nyingi sana zimewahi kufanywa na vilabu vikubwa. TP Mazembe wamewahi kufanya falsafa ya kuuza wachezaji na kuweza kurebuild team, lakini japo haijawa kama ambavyo wanahitaji. Vilabu vyetu vya Afrika vinataka kuwa kama academy, lakini vinashindwa. Simba waache haya mambo ya kuuzauza wachezaji, wajenge kwanza timu kisha shindane na Al Ahly.
Unajua kitu kimoja, Afrika imegawanyika, unajua eh? Afrika imegawanyika sehemu tatu. Kuna Afrika Kaskazini, Kwa Waarabu, then kuna West Africa, kuna Sub-Saharan Africa. Kule Uarabuni, North Africa, kule wapo katika level yao kuanzia uwekezaji na kila kitu. Kule West Africa, magharibi kule, wao pia wapo katika dunia yao. Wao wachezaji wengi wanaenda Europe. Huku kwetu, yani kule West Africa wanatengeneza wachezaji wakiwa wadogo wanaondoka wanaenda Europe. Sasa huku Sub-Saharan Africa ambapo mpira sio biashara. Kwa sababu Al Ahly unaambiwa akiingilia, yani mtoto mdogo analipa kadi ya wanachama 50,000. Mtoto mdogo tu analipa kadi ya wanachama zaidi ya 50,000. Huku kwetu kwa mwaka mzima 12,000 umelipa kadi mtu mzima. Umeelewa? Sasa wale kule mpira kwao tayari ni biashara. Huku kwetu mpira ndo unaenda kuwa biashara. TP Mazembe waliowazungumza walikuja walitawala, walikuja wakaonekana ni giants. Katumbi aliweka hela nyingi sana. Lakini baadaye wakaja na principle of percentage resale, kwamba wanatengeneza wachezaji wanawauza Ulaya. Na kila mchezaji akiuzwa, as long as they are third parties wanapata pesa kutokana na mauzo. Mfano Meshack Elia walimuuza, alienda Ubelgiji, wakapata fedha. Alivyoondoka akaenda Israel kama sikosei, kuna fedha pia wakawa wamepata. Principle of percentage resale. Mazembe unaona ana struggle hivi sasa, eh? Yani bado anajitafuta naye kwa sababu top quality ambao anawatengeneza, yani ana kule kama Londo, Lubumbashi ambapo Mazembe ilipo kuna wachezaji zaidi ya 2000 vijana wanawatengeneza wale, then wanauzwa wanaondoka, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba potential zile hazifaidishi timu, yani project ya muda mfupi wanaondoka. Simba pia kwa sababu hatuna muscles za kiuchumi hapa Tanzania, ni ngumu leo hii kusema umemtengeneza una Chama katika ubora, una Kisinda katika ubora, wanakuja Waarabu wanaweka fedha, utagoma, utazuia wasiondoke. Wataondoka kwa sababu sisi bado hatuna ule mpira biashara wa kuweza kuhold wachezaji. Yani tunaamini kwamba ni riski kuwa na Chama msimu huu kukataa labda milioni 300, alafu una uhakika wa msimu ujao. Yani wewe unajua haya ndo mawazo yetu sisi maskini. Yani tunawaza leo. Unajua kwamba leo, lakini yule Chama kwa wenzetu ni asset yule wanamuona. Si ndio? Huku sisi yule tunamuona liability tu, kwamba bana kwanza tunamlipa mshahara mkubwa na nini na nini, ataondoka yani, si ndio? Sasa hii ni shida ambayo tulionayo sisi. Huwezi kuwalaumu viongozi sana kwa sababu hatuna hiyo fedha. Leo hii tunaweza tukasema Simba Yanga wasiuze wachezaji kwenda nje, lakini uwanjani hatuendi mpaka tuhamasishwe. Jezi hatutaki kununua, si ndio? Kadi hatulipii mpaka uchaguzi na mpaka tupewe hela na wale wagombea. Kwa hiyo uchumi wetu bado uko chini, hatuna namna ya kupata fedha. Vilabu vinatakiwa viendelee kufanya business ya kuuza as long as uchumi wetu hauna nguvu. Ili wabadilike hao viongozi ama vilabu vibadilike, lazima kuwe na fedha ambayo inawekwa nzuri, ambayo tunaweza tukawa na maso sasa za kubato na hao wengine. Kama TP leo hii anarudi kwenye percentage resale ya kuuza, Simba anaweza akasustain kwa uwekezaji wa bilioni 20. Unaona haiwezekani. Kwa hiyo ni shida, ni tunahitaji kuwa hivyo, lakini sisi ni maskini huko Sub-Saharan Africa, huko kusini mwa jangwa la Sahara.
Bwana, huu nilikuwa ni uchambuzi wa Farhan Kihamu JR. JR sijui imekujaje mzee wangu. JR vipi?
Bana Junior hii, mimi bana washikaji walikuwa wananiita Neymar Junior.
Oh, umeanza sasa.
Mimi shabiki sana wa Neymar. Sio kwenye mpira, shabiki tu.
Shabiki wa Neymar.
Kwa hiyo akawa anachukua ile bana JR JR, basi ikawa hivyo tu kaka.
Mimi naitwa Lwatan JR. Mimi sinampenda Neymar pia. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, hii ni Mpenja TV. Nafikiri tumepata kile ambacho tulikuwa tukikihitaji, uchambuzi wa kinifu kabisa. Mpaka wakati mwingine ni kusii pia wafuatilie K4S Security, andika kule Instagram K4S Security, utafuata uzuri kabisa kwa sababu wenyewe wanalinda kwa namna mbili, kidigitali lakini hata kianalogi. Nikizungumza kianalogi hapa tunatumia wanyama kama mbwa na vitu kadha kadha, lakini kidigitali CCTV camera, silaha zenyewe zile watakulinda uzuri. Lakini hata ukihitaji ulinzi wako binafsi, nyumba, godown, gari, shughuli, wafuate K4S Security. Asha Kabuga, picha fulani na mafuta mafuta hivi. Kwa heri.